The stories behind the scene.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi sasa ni saa 6:30 tukitoka hapa studio tukielekea moja kwa moja msikiti wa Pwani, ambaye khatibu wetu wa leo atakuwa ni Ustadhi Mahmud Mao Abdul Qadir. Mimi wako Fahim Abdalla, tukutane mara nyingine, na hii ni Amu TV.
Amu TV, the stories behind the scenes.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الإيثار منزلة كبيرة في الإسلام، فهو يعتبر من محاسن الأخلاق، وهو مرتبة عالية من مراتب البذل والعطاء. وإنما ينشأ الإيثار عن قوة اليقين وتوكيد المحبة والصبر على المشقة مع الرغبة في الأجر والثواب. لذا أثنى الله على الصحابة الكرام ومدح المتحلين به، وبين أنهم المفلحون في الدنيا والآخرة. قال تعالى: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم البر الكريم. Katika Suratul Hashri aya ya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu wakazi wa Madina, yani wale Ansar, kwa namna waliowakaribisha wale Muhajirina na kwa namna waliokuwa wakiwa wamekinai wale Ansar walipokuwa wakiwaona watu wa Makka Muhajirin kupoa zitu ambazo wao hawapowi, zikia zitu za anfali zile ambazo si ghanima. Mtume salama alikiwatanguliza wale watu wa Makka kwa sababu ya dhurufi zao, wametoka kwao, wamewata mali yao, wako pale hawana kitu. Na watu wa Madina walikuwa hawanunguniki wala hawaoni kuwa yeye sisi hatupoi upoa hawa. Hii katika hii aya neno ninalolitaka ni moya tu, Mungu alilonena wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sifa yao waliokuwa nao ni kwamba wao walikiwatanguliza wengine kuliko nafsi zao, hata kama wao walikuwa ni wahitaji wa zile zitu. Hii sifa kwenye lugha ya Kiarabu yamkuliwa ithar. Ithar yani kumtanguliza mtu mwingine kwenye jambo ambalo wewe mwenyewe pia waona mimi nalitaka, lakini maslaha ni kumtanguliza mwingine. Ithar kinyume chake kuna neno hamkuliwa ithra, yako karibu sana matamko yake. Ithar ni kumtanguliza mtu ukampambee katika jambo ambalo wewe mwenyewe pia wahisi kwamba mimi pia nalitaka jambo hili, lakini ukaona maslaha ni kumtanguliza mwingine, mimi mbakie nyuma. Hii ni ithar. Lakini kuna kinyume chake ni al-ithra, yani mtu kuona kuvuta kwake tu, mimi ndiyo nifaao na mwingine hafai. Na haya ndio maradhi yetu makubwa tulionayo, ithra. Tuna ithra, mtu kuiona kwamba yeye ndiye yeye astahikio na mwingine hafai, hata kama ameona maslaha. Mfano ulio wazi, niliwaambia juma lililopita kwamba tutazungumza juma hili, ilikuwa iye tukakosa nafasi ya ubunge wa Lamu Magharibi.
Hiki ni kipindi cha tatu ubunge wa Lamu Magharibi henda kwao, na kuna mtu atatanabahi hiyo kwamba sisi huikosa hii nafasi. Miaka zipindi zitatu bado tu watu hawayafahamu kwamba kuna makosa sisi hufanya mahala bado kweli. Ikiwa bado basi hawafai kuwa viongozi. Ikiwa bado hawayafahamu hawastahili kuwa viongozi. Zipindi zitatu, hata ushawahi kuambia mwana haramu mtu uzaa mara moja, mara ya pili ni kutaka mwenyewe. 2013 tumekosa, 2017 tumekosa, bado tu hatuyaona kwamba makosa yako wapi. Makosa ni kwamba kuna ithra, kila mtu hataki kutoa nafasi kwa mwendani wake, kila mtu ataka yeye, hata kama ayua sitopata, wayua wao kwamba hawawezi kupata kwa namna ile inavyokuwa, hawawezi kupata. Kukipata kiti cha Lamu West yataka kazi, si upuzi, kwa sababu data zaonesha idadi ya kura waliopigiwa wale watu ambao huhesabu ni watu wetu wote kwa jumla, wote watano, wote kwa jumla ni 13,132, na idadi ya kura waliozipata wasokuwa sisi kwa jumla zote zilizopigwa mwaka hunu, kura iliyopita ni 21,975. Kuna tofauti ya kura takriban 8,900. Hizo 21,000 zile ambazo waliopiga hatukupigiwa sisi, wakapigiwa kwa jumla wote walioshinda, wote wale wengine. Hizi zetu watu watano za Abdukasimu, za Rishadi, za Albaiti, za injinia Architect Alwi Badawi na za ule mwanamke, zote zote zikitanganywa hizo itakuwa zitasikilia 13,132. Bado kuna kura 8,000 na kitu yu ama 7,000 na kitu 8,900 yao. Kwa hiyo hii yatupa picha wazi kwamba kukirudisha tena kiti cha Lamu West tukiwe kwetu yatakikana kazi, si mambo ya upuzi. Lazima tuangalie makosa yako wapi. Kosa la kwanza ni hili kwamba kila mtu ataka kusimama, hakuna ataka kumpisa mwende nafasi, kila muona mimi lazima mimi ya ayua kwamba mimi. Hiyo ni tabia ya Hasan, ayua hakika kwamba hatopata, yakini kabisa kwa data, na ikiwa hawahisi hilo basi hawafai kuwa viongozi, hawafai, hawafai, hawafai. Ikiwa hilo hawezi kulitambua kwamba sisi tukiwa yao hatutopata, basi hawafai kuwa viongozi kabisa kabisa, hawastahili. Yani ni kiwango hiko yao cha kukosa politics awareness, uelewaji wa mambo ya siasa, basi hawafai. Lao zikikusanywa zote zile, watu wameteta, wamekatana, wametukanana, walioko akhira wameletwa duniani kwa mambo namna hiyo, ambao lao zikitanganywa zote hizo, zote zikatanganywa, haziwezi kushinda zingine. Hii ni kesi ya Lamu West MP. Mambo haya haya yametokea MCA Mokowe Hindi. Kipindi kilichopita alikuwa kuna katika sisi, mara hii hatukukipata kwa sababu sisi tulikuwa ni wengi na wale ni mmoja, kapita kwa upepo. Kiti cha Mkunumbi namna hiyo hiyo MCA kimekwenda, si mara ya kwanza hii, sababu huku huwa kila mmoja ataka kusimama, hakuna ataka kupisa mwende nafasi, kimekwenda na zingine zitakwenda yao yao. Hata hunu ugavana yataka miaka michache tu tutaukosa pia, kwa namna mambo tu yaupekea. Kwa hiyo ni maradhi haya ya ithra, mtu kuona kwamba mimi ndiye mimi ndiyo nifao na mwingine hafai. Kinyume tukiangalia tofauti ya kiti cha seneta, kiti cha mwakilishi wa wanawake, hiki tulikitoa kwa mikono yetu tukawapa, tulikitoa kwa mikono yetu tukawapa, kwa sababu kura zetu sisi za upande hunu, kwa sababu ya Lamu East Kwa kuwa basi ni wengi sisi kule ya makaribu, ndio sute upande ule ndio inaoinua hii kwenye kwamba ya seneta kura za waliopigiwa sisi ni 27,714, 27,714, lakini hazifai kitu, mubathara, zimetatawanyika. Kila mmoja ameambiwa pande lake, kila mmoja ameambiwa pande lake, kila mmoja ameambiwa pande lake. Imekuwa ni habaan manthura, zimekuwa na upepo kama amali za watu ambazo zitakavyokuwa hawana ikhlasi zitakwenda habaan manthura. Na kura zetu pamoja na wingi wake hakufalia chochote, zimetatawanyika, kila mmoja ameambiwa pande lake, kila mmoja pande, kisa kwa upepo amepita yule, wala hakumpita kwa kura nyingi, manake yule amepitwa kwa kura kama miteni wa shei, miteni wa shei tu, na dharau ya watu. La pili ni watu hawaitokezi kwenda kupiga. Hii Mkomani ward peke yake kura zaidi ya 5,000 hazikwenda kupiga, zaidi ya 5,000 Mkomani ward peke yake. Mkomani ward ni kisiwa cha Amu, tukitoa Shela, Shela haimu kwenye Mkomani ward, lakini zisalio zote ni Mkomani ward. Kura zaidi ya 5,000 hazikwenda kupiga. Sababu ya kutopiga kura ni nini? Kuna zaidi ya sababu moja. Kwanza, kuna watu zitambulisho zao ziko rahani, zitambulisho zao ziko rahani. Mtu amepewa 1,000 au zaidi, ete kitambulisho mpaka kura imalizike, tutakurudishia mwenyewe, na bila kujali mtu hutoa honi lolote. Wako namna hiyo. Wako watu hawakupiga kura kwa sababu hawakuramba. Na mimi binafsi mambo ya kurambisha kwenye siasa sikubaliani nayo kabisa. Mimi hupiga kura tangu 74, 1974, mimi hupiga kura kila kipindi kikia. Sijajaliwa hata mara moja kutoa shilingi moja ya mtu. Kupiga nikihisi kwamba ni wajibu wangu kumpigia yule muonao huyu ndio afao. Toka wakati hono wa ushindani ulipokuwa ni ushindani wa kikweli kweli, sieo. Kwa hiyo la pili ni hilo. Wengine hawaendi kupiga kura kwa ngoja kuramba, na wengine huramba mpaka wakawa wakakukumia pia hawaendi kupiga kura. Yaani kura jamani ni si biashara, kura ni busara. Hilo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ya watu hawaendi kupiga kura, watu wamekufa moyo, wamekosa raghba ya kupiga kura kwa sababu huona hakuna mabadiliko. Waliowapigi wao kwa wingi na wakaonekana ndio waliotangulia hawapati, hupata ambao kwamba hawakutarajiwa. Hata mtu kwa ndotoni hakuwaza kwamba fulani takuwa kadhaa, lakini matokeo yakitoka yakatoka kwa namna yaliyopangwa na kwa namna ambayo yaliyokusudiwa. Hilo ni moja ambalo kwamba limerudisha watu wengi nyuma kupiga kura. Wengine wameamua watu kuikamwe na watu wengine hawapigi tena, wawashe tu ni akiba naye basi. Hawa waitokezao kusimama hawa tumbi ndima kiwa pikacho kusimama, kuna mambo mengi. Kuna wengine waisimamia wataka ingia katika CV yao, mwelewa CV, yani aonekane katika CV yako kwamba mimi once upon a time nilijaribu kupigania MCA ama MP ama kadhaa. Ile huwapanga kupata kufikiriwa kwenye ile nominated ikia, yani ni ujanja kutaka ndia ya kupenya katika kupoa zile zitu za kuwawanywa wanywa. Maana yake aonyesha kwamba huyu una uzoefu wa kisiasa, haisi kwamba haisi hata alfu be ya siasa. Alfu be ya siasa sisi hatuhisi, hatuelewi chochote. Maana ile politics awareness hatunayo. Kama tunayo hatuangalifanya mambo haya ya kipumbavu namna hiyo. Kwa hivyo hizo sababu tatu ziko, na kuna watu ni zitatange. Kitatange kazi yake hutia tasi maemani, yangi kwenye ema, lakini huwasukuma watu wakayatele kwenye maema, yeye pekee uko mbali. Hawa ni watu wametawaliwa na ile ithra, selfishness, ubinafsi. Yani madam yeye tanyanyaka donge lake la milioni la laki kadhaa, basi wata yende atakapokwenda, panda mwamba, yakizama, yakifanyika haya haini husu mimi.
Kuhusu wale ambao hatuitokezi kupiga kura, nitakuwatolea kiswa kimoya. Kulikuwa na mfanyaji biashara mmoja alikwenda kwenye kijiji cha Minazi, akaanzisha biashara ya kununua tembo tamu kufanya siki. Biashara ikanoga sana, Wagema wakafurahi, biashara nzuri. Sasa siku hiyo mmoja katika Wagema alikuwa hakupata tembo lile, akaenda sasa Wagema wengi wapekao, mimi tatia nini mai, tapeka ile dundu la mai badala ya kupeka tembo. Fikra ile na wengi wengine ikawailia, hasa mimi peke yangu kipeka dundu la mai moya litaonekana wapi, itadhuruni? Halina neno. Kapeka mai kalama vazo lile, na wengine limewapitia yao yao kwamba nami tapeka mai, leo sikupata tembo, tapeka mai. Hata ioni yule mwenye kununua kiangalia mai matupu, mafi salama, alitia kufuli kiwanda chake, kaambia kwaherini. Kwa hiyo wewe utaina mimi kitakwenda ni mtu mmoja tu, kura yangu moja haiharibu kitu. Kura yangu moja kama sikwenda kupiga haipunguzi kitu, haiwashi, haizinyi. Hiyo ndio fikra mbovu ambao wanao wale watu wa tini wale. Wale wengine ni wale niwaeleza nzitatange wao wakisa kushika wao wakisa kuwafikiana behind ya pazia, kunyuma za pazia, basi hawajali wao kutakapo kwenda na kwende tu. MCA, mwakilishi wa wanawake, hiki tumekitoa wenyewe kwa sababu wawakilishi wa wanawake kadhalika kura zetu sisi kwa jumla zilikuwa ni takriban zikijumuishwa 32,000, 32,000, ambao zile nyingine zikijumuishwa hazisikili hata hapo, lakini zetu kama nilivyowaambia zimetatawanyika mubathara, kila mmoja amepata elfu kadhaa elfu kadhaa, wana basi iende. Hawa jamanini, ima wenyewe hawaelewi siasa, na ikiwa hawaelewi hawafai kuwa viongozi wa siasa, ima huwaelewa na wayua kwamba sisi tumefanyiwa haya kusudi kwa malengo ya kuwafaidisha wengine, na hiyo ikiwa namna hiyo, basi ni maadui wa umma, ni maadui wa umma. Ikiwa wayua wao kwamba huku kusimamishwa kwetu sisi ni kwa sababu ya kuudhuru umma wetu, basi wao ni maadui wa umma, na hakuna jambo la kumuudhi mtu na kumkera kuliko kuwa yeye amedhulumiwa na alio wake. Mshairi mmoja Kiarabu anena, wa dhulmu dhawil qurba ashaddu maladhatan min waqi alhusami almuhannadi, mtu kudhulumiwa, kufanyiwa maovu na alio wake, ashaddu maladhatan, yaumiza zaidi, min waqi alhisami almuhannadi, kuliko mtu kupigwa kwa panga. Ukajua huyu wangu, damu yangu ndio mezonifanya, ndio mezonisababisha mimi kuvundikiwa, ndio tusababisha sisi kukosa nyadhifa hizi, ni watu wangu. Hilo walikiudhi, na ni watu wetu ndio walisababisha watufanyia namna hiyo. Na katika siasa nataka tufahamu kitu kimoja, la akhlaq fi siasa, la akhlaq fi siasa, there is no morals in politics. Mtu asikuhadae. Katika siasa hakuna maadili. Katika siasa there is no morals in politics, hakuna maadili. Bwana siasa mambo yake ni mawili. Kwanza ni hilo principle zake, la akhlaq fi siasa, no morals in politics. La pili, alghaya tubariru alwasila, yani aim just justify means, aims justify means, yani lile lengo lako ulitakalo hukuhalalishia mbinu zote zingine. Hakuna haramu, hakuna miiko katika siasa, bora tu iwe minzi hii itakutimizia leo. Hizi ndizo principle mbili za wanasiasa. Ni nadira sana, ni nadira kama si adimu kumpata mwanasiasa ambao hana principle hizi katika siasa. Kwa hiyo tufahamu kwamba there is no morals in politics, na alghaya tubariru wasila, ends justify means. Wakati mmoja Andalus. Andalus ni daula ambayo ni Spain kwa sasa yao. Ilikuwa chini ya utawala wa Kiislamu kwa miaka nyingi, miaka 800. Kisa wenyewe Waarabu wamkuwa Al-Firdausi al-Mafqud, the lost paradise. Andalus waiita the lost paradise, yani pepo iliyotuponyoka. Kilichofanya Andalus itoke katika mikono ya Waislamu ni makundi makundi na migawanyiko, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, teta teta hapa kidola pale kidola pale wao kwa wao, wale makufari wakapata fursa wakaingia. Hasa mshairi mmoja alikuwa wakati ule akatoa kasida ndefu kulia kuonesha ile namna ya uvundifu ambao inasema la asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata fi man tunadi naran law nafakhta fihi adaat walakinaka tanfukhu fi ramadi. Sema la asma'ta, ungefanya wakasikia wale unena nao, lau nadaita hayyan, lao wale unena nao wakali hai, wana ruhu wa hai, wangalisikia. Walakin la hayata fi man tunadi, lakini ule umwambiao hana ruhu, hana uhai, hana uhai, yani hana uhai ule utakikani wa uwe. Naran law nafakhta fihi la adaat walakinaka tanfukhu fi ramadi, lau wavuzia tete ya moto yaweza ikawaka, lakini wewe kwa bahati mbaya au bahati mbovu, tanfukhu fi ramadi, huvuzia ivu, huvuzia ivu. Ivu latarajiwa kuwaka, jaza yake ukilivuzia litakungia alama likuene. Hii ndio hali imesikilia umma wetu, si hali ya kusikitisha. Tumesikilia mahala hapa yao watu huswarifiwa hatu sampuli gani, bila ya kufahamu, bila ya kuelewa kwamba haya ni mipango tu ya sisi kugandamizwa na si watu mbali. Kama ingelikuwa ni watu mbali ingelikuwa ni sahali, lakini sisi kwa sisi na watu wakiua kwamba mimi huzamisha umma na yeye uko joda mbe. Ya Rab, waelewa wawayua, wape la kuwapa ya Rab, wape la kuwapa ya Rab, ziwatumbukie nyongo. Allahumma hal ballaghtu, Allahumma fashhad.
Amu TV, the stories behind the scenes.